Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Ndio, dakika 90 leo zilikuwaje upande wako?
Zilikuwa nzuri, zilikuwa mbaya kwa sababu nimerudi kwenye injury tena.
Ndio, imekuwa mapema sana. Pole.
Yes, mguu unaniuma before ya mechi, kwa hiyo ilikuwa najaribu lakini imeshindikana. Kwa sababu hata mechi iliyoisha sikuonekana kwa sababu nilikuwa naugulia maumivu.
Awesu, kupata nafasi kwenye mchezo huu wa leo, pengine ilikuwa ni mwalimu mipango yake, ama pengine wewe ulitamani kuwepo ili uone namna ambavyo umerejea kwa sasa?
Mipango yake, mipango ya mwalimu ndio imefanya.
Pengine labda kwa maelezo daktari kukwambia ni injury ya namna gani
Da, bado hajaniambia. Kwa hiyo kesho nikiripoti kambini nitajua.
ulivyoiona pengine.
Sio big issue lakini ndio hivyo. Yaani na feel maumivu bado.
Ni challenge ya namna gani mnapokutana na timu ndogo kama hizi?
Challenge inakuwepo ni ndogo kwa sababu Simba ni timu kubwa, Simba ina wachezaji wakubwa. Tukikutana na timu kama hizi, kwa sababu mara nyingi ukitaka kumuona mpinzani wako uangalie video zake, anachezaje, anashambulia vipi, lakini timu kama hizi huwezi kuona kitu kama hicho, kwa hiyo inakuwa ugumu uko kwenye.
Pengine Aweso Aweso, matokeo yanawapa nguvu kiasi gani kuelekea mechi yenu ya NBC dhidi ya Tabora United?
Kila mechi kwetu sisi ni fainali, ukizingatia tuna focus sana kwenye ligi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kila mechi sisi ni fainali na inatupa morali kwa sababu tunahitaji na mchezo unaofuata.
Awesu, kiujumla, hatua kubwa ambayo imefikia klabu ya Simba kwa sasa hivi katika michuano yote, wewe kama mchezaji ambaye msimu wako wa kwanza, inakupa nguvu gani na pengine labda una kipi cha kuzungumza?
Inanipa nguvu ya kupambana, inanipa nguvu ya kupambana sana kwa sababu Simba bado inanidai, sijaifanyia kitu chochote Simba, kwa hiyo natakiwa niifanyie kitu. Kwa hiyo tunaendelea kupambana wachezaji kwa ujumla, tunashikamana ili tulitimize lengo letu.